Ndugu watazamaji na ndugu Wanarukwa, hapa kama mnavyoona shughuli inaendelea. Hawa ni watu wa TANROADS wamekuja site katika daraja hili la Uzia, daraja ambalo lilikatika kutokana na mvua kubwa zilizonyesha na kupelekea madaraja haya kukata mawasiliano katika kati ya vijiji vya Uzia na Muze. Baada ya malalamiko ya wananchi kukosa mawasiliano, watu wa TANROADS wamekuja. Ndugu diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Sumbawanga, umefika site na kuangalia shughuli inaendelea katika maeneo haya, una neno gani wewe kama kiongozi wa halmashauri na kata hii ambayo maeneo haya yanapita?
La kwanza ni kuishukuru serikali kwa hatua hizi za awali ambazo zinaendelea. Ona majuzi wananchi wa maeneo haya ya Ugoisa mpaka Muze, kimsingi kwa siku mbili hizi kwa kweli uchumi umestawi. Hapa ndipo unaweza ukaona kwamba kweli barabara ni uti wa mgongo wa uchumi kwa taifa letu. Lakini kwa hatua hizi ambazo kwa kweli serikali inachukua, kama unavyoona wananchi ni wengi, si kwamba wanashangaa tu, yani ile ni katika tu hali ya kufurahi kwamba ala, kumbe serikali iko hapa inafanya kazi yake.
Ipo kazi.
Na hizi ni hatua tu za awali, na nia yao ni kufungua hii njia kwanza. Watu kama unavyoona kuna magari mengi, wanataka waifungue tu hii njia kwa haraka haraka ili Watanzania waendelee na shughuli zao za kila siku. Lakini kimsingi kama unavyoona pia kuna mitambo kule mingi. Nia yao pia ni kuona hili eneo sasa linatengenezwa na maisha ya Watanzania yanaendelea. Kimsingi serikali iko kazini. Mimi niseme tu kwa kweli naipongeza sana serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa ndio tunaona mama kweli anaupiga mwingi. Na inawezekana watu wasijue kwa nini tunasema anaupiga mwingi. Ukija site kama hii na ukaona watu wanavyopata mateso na kwa muda mfupi serikali inachukua hatua, hapa ndio unajua mama anaupiga mwingi.
Sasa
Lakini nimshukuru sana sana. Nadhani mmemsikia juzi.
yeah.
Juzi akiwa bungeni amepiga kelele kweli kweli kwamba miundombinu kwenye jimbo lake ni hatari, wananchi maisha yamestawi. Lakini leo tunaona hatua za haraka zimefanya zimechukuliwa. Ndio raha ya kuwa na mtu ambaye anajitambua na anatambua watu wake, matatizo ya watu wake anayabeba kama ya kwake.
Limekuwa ni tatizo la muda mrefu la uharibifu wa miundombinu ya barabara katika eneo hili. Kila mwaka madaraja yanaondoka. Nyinyi kama serikali ya halmashauri hii mna mkakati gani wa kudumu kuhakikisha kwamba adha hii inakuwa haijitokezi kila mwaka?
Mimi binafsi nimeona ni kama viongozi wengi tumekuwa walalamikaji badala ya kuchukua hatua. Kwa kuwa nafasi tunazo na tumepewa mamlaka ya kuongoza, kama nilivyokuwa ninazungumza kwenye mikutano yangu ya jana na juzi kwamba sasa hakuna namna ambayo tunapaswa kubanana kama viongozi wa serikali kuhakikisha cha kwanza elimu inatembea siku zote kwamba huu uharibifu wa mazingira unaoendelea unatugharimu sisi pia kama Watanzania. Lakini jambo la pili, tunawataka wote wanaosimamia sheria wazisimamie sheria. Kwa hali hii, maana yake tunaendelea kuitesa serikali, haimudu. Yaani inabaki kufanya kazi kwenye maeneo yale yale, wakati changamoto za Watanzania bado zipo ambazo serikali ingeweza kuconcentrate huko na ikatatua. Sasa sisi kama ulivyoona kwenye mikutano yangu, na namuomba sana Mheshimiwa DC, namwamini sana, tulishakubaliana naye kwamba hebu aite sasa viongozi wote wa bonde hili na wale wote wanaozunguka milima hii ya Liamba Liamba, tukae hapa tukumbushane kwamba hivi ni kweli tumesahau wajibu wetu wa kuona kwamba tunalinda mazingira. Na tukishatoka kwenye ule mkutano, brother, hapa itakuwa ni elimu na kutembeza fimbo, hakuna namna. Yaani hakuna namna ambazo tunaweza tukacheka, kwa sababu tunaona kabisa sisi wenyewe ndio tunaoathirika. Lakini kubwa zaidi, mambo yakiharibika hivi, anayelaumiwa ni serikali. Lakini aliyeharibu yupo na yeye ni sehemu pia ya walalamikaji kwamba serikali haifanyaje.
Lakini pia kumekuwa changamoto na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi juu ya miundombinu ambayo inakuwa imejengwa katika bonde la Ziwa Rukwa kukosa ubora. Lakini pia umezungumzia habari ya kutii sheria za utunzaji mazingira bila shuruti. Kumekuwa changamoto na malalamiko mengine pia kutoka kwa wananchi kwamba wasimamizi wa sheria hizi hawazisimamii ipasavyo. Watu wanakamatwa, wanatozwa faini ambazo wanaweza wakazilipa, wanalipa, lakini uharibifu unaendelea.
Kwanza kuhusiana na ubora wa miundombinu ambayo inajengwa, mimi niseme huko nyuma ilitokea yako makalabati fulani yaliwahi kujengwa kwenye eneo hili, na kwa kweli tulipata shida mengi, yalibomoka bomoka. Lakini kwa mama huyu ambaye anasimamia barabara kwa sasa, meneja wa TANROADS, yule mama yuko vizuri, na tunaona namna ambavyo miundombinu, ukiangalia mto huu kwa mfano hapa tulipo, kama daraja hili lingekuwa bovu lingeondoka asubuhi, au lile daraja lingekuwa bovu lingeondoka asubuhi, kwa sababu ya nature yenyewe ya mto unavyoona hapa. Kwanza una nguvu, una maji mengi, na kwa kweli haya madaraja yanayojengwa sasa hivi ubora wake ni mkubwa sana. Kikubwa tusaidie tu kutunza mazingira, kwa sababu hapa tayari mto umechepuka kote, maana yake daraja limebaki katikati. Shida ni nini? Kama unavyoona kuna miti hii imetoka huko mbali, imekuja imeziba, na ikishaziba maana yake maji yanatafuta wapi yapite. Hapo ndipo unapokutana na changamoto hizi ambazo. Lakini ni kweli kwamba tunazo kamati za mazingira huku, kila siku utasikia wako misituni wanawakamata watu, wanawatoza faini, lakini kinachoendelea hakiwi. Sasa hii tunaitafutia dawa yake. Inawezekana sasa namna ambavyo tunachukua faini ndivyo tunavyowaambia Watanzania kwamba ukilipa faini endelea kuharibu mazingira. Sasa tunataka tuwaondoe watu huko, wajue kwamba huko, yani tukifika huko tukimkuta anahama siku hiyo hiyo. Na kazi yetu pia ni kuendelea kuangalia kila siku au hayupo. Na ndio kazi ya serikali. Tunao waratibu wengi sana, hatuwezi tukashindwa hapa kuangalia mlima kila siku. Hebu angalia kwa mfano mashamba yale pale, yale ni mashamba ya watu yapo, lakini hatujawafikia wale. Sasa wale wanajikuta ni kama ni kawaida tu kuwepo pale. Kwa hiyo lazima serikali za huku chini, najua watu wanadhani serikali ni huko juu, lakini serikali iko hapa toka kwa mwenyekiti wa kitongoji na mtu mwenyewe. Sasa kila mmoja akielewa kwamba mtu anafanya uharibifu pale, naamini tukitengeneza ile elimu, kila mmoja akaelewa umuhimu wa mazingira, watatupa taarifa kwa wingi kwamba kuna watu wanafanya uharibifu na sisi tunachukua hatua. Lakini kwa hatua za awali sisi kama halmashauri, baada ya kuona hili ni bonde ambalo sasa limeanza kuathirika kwa sababu ya mlima, tulishawapa watu wa TFS huu mlima kwamba sasa kuwe na mamlaka kamili ambayo itakuwa inasaidia kulinda hizi, lakini hiyo haiondoi wajibu wa mwananchi mmoja mmoja, wajibu wa viongozi kuwasaidia TFS ili mazingira yaendelee kusaniri.
Ndugu watazamaji, serikali ipo kazini kama mnavyoona. Hii ni halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na hili ni eneo ambalo madaraja haya yalipoteza mawasiliano kati ya kijiji cha Uzia na kijiji cha Muze katika kata hii ya Muze. Watanzania tunashauriwa kutunza mazingira, kuepuka athari hizi ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Takriban kila mwaka serikali imekuwa ikiwekeza pesa nyingi